Jamaa anakuja kugundua mwanamke anayempenda kuliko wanawake wote duniani anaona aibu kuongozana naye mbele za watu. Mamake Ana anagundua kwamba mtoto wake anatembea na huyu jamaa kisirisiri. Anaamua kumwagiza sekretari wake afuatilie kila kitu kuhusiana na maisha ya huyu jamaa. Matokeo aliyopewa na mpelelezi wake yalimkasirisha sana. Jamani, mtu wa kawaida sana, ni muuza duka Uswazi. Mama Ana anaona mshikaji hana hadhi ya kutembea na binti yake. Akaapa kutokukubaliana na mahusiano hayo. Kesho yake akaenda dukani kwa mshikaji anayeitwa Jaki. Alipofika hapo store aliagiza vitu vingi sana. Akamwomba Jaki ampelekee kila kitu hadi nyumbani kwake. Jaki hakujua kitu chochote kinachoendelea, alidhani amepata mteja wa kishua na anaenda kutengeneza faida kubwa sana. Alipofika kwenye nyumba anayotakiwa kupeleka hiyo mizigo hakuamini anachokiona. Aliangalia kwenye karatasi akashtuka, nyumba ya kina Ana. Jaki akaamua kujikaza kiume, akabeba mizigo akaingia nao hadi sebleni kwa kina Ana. Leo hiyo bana, Ana alikuwa anarudi nyumbani kutoka kazini. Alishtuka sana alipomwona Jaki. Mamake Ana akampa Jaki hela kibao za nyongeza. Mbele ya macho ya mtoto wake akamfanya Jaki kama ombaomba fulani hivi. Kabla hajapokea hela, Jaki akamwangalia Ana. Jaki akagundua kuwa Ana hayuko tayari kukubali kama yuko kwenye mahusiano naye. Akaelewa kuwa Ana anaona aibu kutembea na mtu maskini kama yeye. Anaona sio mtu wa hadhi yake. Jaki hakutaka kuvimba, akapokea ile hela kwa furaha. Akamwangalia Ana kwa mara ya mwisho, akakimbia kwa spidi sana. Baada ya Jaki kuondoka, mama Ana alijisikia kinyaa, akamwamuru beki tatu akatupe kila kitu ambacho amekinunua kwa Jaki. Akamwambia Ana, nisikuone tena na ile takataka, sawa? Upande wa pili Jaki anaendesha gari huku anajizuia asilie. Akashuka kwenye gari akaenda kusimama pembeni ya daraja. Akaanza kuwaza kuhusiana na mahusiano yake na mtoto wa kishua. Kilichokuwa kinamuuma zaidi Jaki sio mamake Ana kumdhalilisha na zile pesa, bali ni kitendo cha girlfriend wake wa miaka 3 kuona aibu kumtambulisha mbele ya mama yake. Jaki akaelewa kwa nini kila anapotaka kuonana na wazazi wa Ana, Ana analeta visingizio vya kumkwepa. Jaki anashindwa kabisa kumwacha Ana aende baada ya kuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3. Ili kumfurahisha Ana, Jaki ananunua tiketi mbili za gharama sana kwa ajili ya uzinduzi wa show ya Oprah ambayo Ana amekuwa akitaka sana kwenda. Ana anakosa raha kwa sababu kuna mwanaume mwingine amemwalika kwenye show hiyo hiyo. Ana anajua sio rahisi Jaki kumudu gharama za tiketi za show hiyo. Anakubali kwenda na Jaki kishingo upande. Siku ya show ilipofika, Ana akampigia simu Jaki akamdanganya angependa sana kwenda naye, ila sema amepata dharura hawezi kufika. Jaki aliumia, lakini aliamua kumwamini Ana. Je, Jaki atafanya nini akigundua kuwa Ana anamdanganya? Comment hapo chini kama unataka mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ambayo inahusiana na jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje kwaje? Story nzima iko hapo chini. Hapo chini pia kuna story ya mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ambayo inahusiana na mdada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la msambwanda amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Unataka kujua nini kilimpata huyo dada? Story nzima iko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usishare, usisubscribe, usilike. Bando ni la kwako, simu ni ya kwako, sikupangii cha kufanya. Asante kwa kuendelea kuitazama FredFlix TZ. Toa maoni yako hapo kwenye comment tafadhali, nitayafuata.